Ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika kutatua changamoto zako. Kwanza, ibada hii inahitaji muda wasaa, jipe nafasi. Kila masaa 24, ndani ya masaa 24 huo umemtakia rehema Mtume mara 1440. Nimeeleweka vizuri? Umtakie rehema Mtume mara ngapi? 1440. 1440. Mswalie unavyoweza. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, sawa. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, sawa sawa. Allahumma salli alayhi wa Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam, vyovyote. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam, vyovyote. Yani wewe unachojua tu ni salatu ala nabii. Zisome mara 1440. Zisome kwa siku hizi kwa idadi ya muda huu 7, 21 au 40. Siku ziwe ngapi? 7, 21 au 40. Yaani ukiona magumu sana, weka nia kufanya mara siku 40 mfululizo kila siku. Alafu ukishamaliza salatu ala nabii unamwambia Mwenyezi Mungu, nimeutenga muda wangu kumswalia mtume na kupakazi wewe Mungu kunia riziki yangu katika kipindi chote nitakachofanya hili. Wallahi hautalala njaa siku unazofanya jambo hilo, utapata riziki katika njia usiyotarajia, na yale magumu yote Mungu atayatatua katika kipindi kifupi. Yaani wewe una biashara zimegoma, cheza na hicho nilichokupa utanikumbuka. Yaani wewe una uchumi mgumu hauendi, cheza na hicho nilichokupa utanikumbuka. Yaani kila dhiki yoyote, hata kama nyumbani ndoa ina shida, yani familia haikai vizuri, cheza na salatu ala nabii, alafu weka nia, aona maajabu ya Mwenyezi Mungu makubwa ya kutatua changamoto zako. Nalisema hili.